Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Kwenye masuala ya kimichezo leo, Ines Kasese nimesimama upande wa kukuchambulia kile kilichompata striker Mtanzania anayechezea timu ya Aston Villa kule Uingereza, Mbwana Ali SAMATTA, baada ya timu yao kufungwa magoli 4-0 na LeicerCity Machi 9, 2020 kwenye ligi ya Uingereza, yaani EPL. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa habari hii kamili ya kimichezo na kuichambua mechi hiyo kiundani zaidi, nikukumbushe kusubscribe ili uwe unazipata habari zetu kiurahisi na wa kwanza kabisa kwenye simu na kompyuta yako. Subscribe kirahisi kabisa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Mimi niliyesimama hapa leo naitwa Ines Kasese na hii ni Limo Media. Machi 9, 2020 kule Uingereza kulikuwa na mechi ambayo ilitazamwa na wengi. Mechi ya ligi kuu ya Uingereza ambapo timu mbili zilishuka dimbani na kupima uwezo, huku kila mmoja akitaka pointi tatu muhimu ili azidi kukaa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya timu ya LeicerCity na Aston Villa, ambapo timu zote zilionyesha kuzitaka pointi tatu ili kukaa sehemu nzuri. Kwa upande wa LeicerCity walionyesha kuzitaka pointi tatu ili kuendelea kukimbiza gurudumu la mbio za ubingwa na ili pia kung'ang'ania kubaki Big Four, ambapo timu hiyo iko nafasi ya tatu kwenye ligi ya Uingereza. Na kwa Aston Villa wao walionyesha kuzitaka pointi tatu ili kukaa katika nafasi nzuri ya kutokushuka daraja, kwani mpaka sasa wako nafasi ya 19 kwenye Dangerous, wakiwa ni timu ya pili kutoka mwisho. Mpira ulianza dakika moja baada ya refarii kupuliza kipenga, ambapo Aston Villa kwa dakika za mwanzoni walianza vizuri, wakionyesha kujaribu kushambulia kwa kufika golini kwa LeicerCity, lakini kwenye dakika ya 40 kipindi cha kwanza, mchezaji wa LeicerCity Barnes aliipatia timu yake goli la kwanza la kuongoza kwa shuti zuri baada ya kumwacha kipa. Hivyo wakaenda mapumziko LeicerCity ikiwa mbele kwa goli 1-0. Kipindi cha pili kilianza vizuri, timu zote zikionyesha kujaribu mashambulizi ya kushtukiza, lakini ilipofika dakika ya 59 kocha wa LeicerCity alimtoa mchezaji Iheanacho na kumuingiza mchezaji wao hatari Jamie Vardy. Baada ya Vardy kuingia ndani ya dakika 4 tu, alilipatia tena timu yake ya LeicerCity goli la pili kwenye dakika ya 63.
Mpira ukiendelea kwenye dakika ya 79, Vardy alitikisa tena nyavu za Aston Villa kwa kufunga goli la pili kwenye mchezo huo. Hivyo LeicerCity wakawa 3, Aston Villa wakiwa bado hawajapata.
Mpira ulionekana kuwaelemea Aston Villa zaidi, ambapo kwenye dakika ya 85 tena mfungaji wa goli la kwanza Barnes alifunga bao lingine tena, hivyo LeicerCity wakawa na 4 huku Aston Villa wakiwa bado 0. Aston Villa wakikubali kichapo kitakatifu cha mabao 4-0 toka kwa LeicerCity. Baada ya mechi hii, LeicerCity wameendelea kubaki namba 3 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England wakiwa na pointi 53, huku Aston Villa wao wakiwa katika nafasi mbaya na hatari ya kushuka daraja, wao wakiwa nafasi ya pili kutoka mwisho ambayo ni nafasi ya 19 wakiwa na pointi 25. Mtazamaji wangu, ngoja nikusomee nafasi zilizopo timu 20 kwenye msimamo wa ligi ya Uingereza. Nafasi ya kwanza inashikwa na Liverpool wakiwa na pointi 82. Nafasi ya pili Manchester City pointi 57. Nafasi ya tatu LeicerCity pointi 53. Nafasi ya nne Chelsea pointi 48. Nafasi ya tano Manchester United. Wolves nafasi ya sita pointi 43. Sheffield United namba 7 pointi 43, Tottenham namba 8 pointi 41, Arsenal wako namba 9 pointi 40, Burnley wako namba 10 pointi 39. Wanafata Crystal Palace namba 11 pointi 39, namba 12 Everton pointi 37, namba 13 Newcastle, namba 14 Southampton pointi 34. Namba 15 Brighton point 29, namba 16 West Ham point 27. Wanafata Watford namba 17 point 27.
Timu ambazo ziko nafasi tatu za mwisho na hatari kushuka daraja ni Bournemouth, wao wako namba 18 wana pointi 27. Aston Villa wako namba 19 wana pointi 25 na Norwich wao wako namba 20 wakiwa na pointi 21. Kwenye ligi ya Uingereza mpaka sasa anayeongoza kwa magoli ni Jamie Vardy ambaye ana magoli 19, akifuatiwa na striker hatari wa Arsenal Aubameyang, yeye ana magoli 17, kisha Mohamed Salah wa Liverpool magoli 16 na Aguero wa Manchester City magoli 16 pia. Mtazamaji wangu, kutokana na Aston Villa kuupoteza mchezo wake dhidi ya LeicerCity, wameendelea kujichagulia kukaa kwenye hatari kubwa ya kushuka daraja. Aston Villa imekuwa ikishabikiwa sana hivi sasa, haswa haswa na Watanzania wengi, huku wakiombea mazuri kutokana na Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali SAMATTA kuichezea timu hiyo. Baada ya mchezo huo, chombo cha habari cha michezo cha Uingereza Sky Sports kimeripoti na kusema kuwa uongozi wa Aston Villa umewaahidi mashabiki wake kujitahidi kadri wawezavyo kuhakikisha hawashuki daraja kwa kushinda michezo ijayo ili kutoka kwenye dangerous waliopo hivi sasa. Benchi la ufundi la Aston Villa limesema kuwa makosa yao wanayaona kwenye safu ya ulinzi na maelewano kati ya striker wao SAMATTA na mawinga ambao ndio wanaopaswa kumlisha ili yafunge. Hivyo wamewawekea mazoezi maalum SAMATTA na mawinga kuhakikisha wanaelewana wawapo mchezoni. Kwa namna hiyo kuna mazoezi maalum ya wiki 2 ambayo ameyapata SAMATTA pamoja na mawinga wake ili waelewane wakiwa mchezoni na sio kusubiri magoli ambayo hayakupangwa. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotufikia kutoka huko Aston Villa. Hivyo iko wazi kuwa Mbwana Ali SAMATTA na mawinga wake wa kushoto na kulia yamewapata mazoezi special kwa ajili ya wao kuzoeana na kuonana wawapo mchezoni. Sisi tumuombee Mtanzania mwenzetu kufanya vizuri katika hili lililomkuta. Pia ngoja tuone mchezo ujao kutakuwa na mabadiliko gani pia na ahadi walioitoa benchi la ufundi. Mletaji wa habari hii ya kimichezo ni mimi Enes Kasese kutoka hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.